Mimi nilikuwa nasoma hapa chini research ya World Health Organization ya hii miraa yetu hii muguka. Muguka hii ndio hiyo, wamesema iko na kazi mingi kama 10. Kazi yake ya kwanza inatoa depression. Kitu ya pili inatoa uchovu, yani fatigue. Kitu ya tatu inasaidia watu kama mimi, natoa obesity, watu wenye wamenona sana bila mpango kama mimi, obesity inapunguzwa nayo. Inatoa stomach ulcers, ina elevate mood, yani vile mzee amesema hapa ni kweli, ina elevate mood. Na ukisema mood unajua mood iko mingi, siwezi soma yote. Inatoa pia kitu inaitwa male infertility, iko hapa, ndio hizo zote mheshimiwa. Male infertility pia inatoka, wanaume wakikula hii mbegu inaongezeka. Mbegu namaanisha mbegu ya watu ya male, sio wanawake. Male inatoa male infertility, those things. Yes. Sasa kama research imeonyesha hivyo, kitu ya kwanza, law is supposed to be very clear kwamba when counties make law that is inconsistent with the national law that we make, the law of the county government becomes inferior. We must respect. Kwa nini mahindi ikitoka Western kama inaenda Mombasa inaingia bila condition? Kwa nini sukari inaenda bila condition na consumers wako huko? Why do you give a serious condition kwa heart, kwa miraa, kwa muguka? Hiyo jina ni mzuri sana. Yes. Why do you give a condition na it's coming when we make this a national food product? Yes, we shall not have the conditions that are placed on coast where they enter. Iingie kama vile kingine inaingia. Ya mwisho, you cannot do research ya chakula yenye inapandwa Western hapa. You cannot. The conditions za hapa ni za hapa na zinapatikana hapa. The research ya hii ifanyiwe hapa, si huko. Hata mi naona iko kitu chenye tukikaa peke yetu tutaangalia, kwa sababu ni kama vita inatoka mahali kusukuma hii. Iko vita inatoka mahali. Sasa it is the rivalry in market competition. Hii inataka kusukumwa nje isitumike kama hiyo. Sisemi huko kwa sababu huko pia tunaenda. Lakini ya mwisho, asante sana chair. Sasa daktari ameniambia that hii kitu inasaidia, na uliwachilia nikaanza kuikula, na gari yangu ya kuendesha nimewacha Bungoma. Sasa nitaendesha gari gani na hiyo kitu inafanya hivyo? Asante na Mungu awabariki. Hiyo mambo ingine tutakuja tuongee, lakini sisi ni kamati ya kutetea nyinyi. We are your servants. The only servant committee in parliament for you ndio hii under this chair. So we are here for you. Na Mheshimiwa asante, nitaendelea kukuombea pia. Uendelee kuwa mbunge uwatetee. Nimekuombea mheshimiwa. Endelee kuwa mbunge watetee, na hii twende na wewe hii mpaka ifike mwisho, watu wetu wasiumie, watoto wasome kwa sababu ya hii. Kama mmea ni mfupi this level, it is more susceptible to diseases kuliko mrefu kama hii. So we need more money here. And where crops can grow naturally with rain, kama majani chai, you don't need to put much investment there. We need to have more money to where areas they suffer. And this is where we need more money, for one, to make this crop better.